Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV, ahlan wa sahlan wa marhaban bik katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha darsa ya Bulughul Marami. Na leo tuko ndani ya Kishki TV tukiendelea na kuelezea na kusoma darsa yetu ya Bulughul Marami kupitia Kishki TV. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala, kulingana na mfululizo na mwendelezo wa darsa yetu, tuko hadithi nambari 103. Nikuombe ndugu mtazamaji, tuwe sambamba kuanzia mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa rahimana jami'an. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ightasala min al-janabati yabda'u fayaghsilu yadayhi thumma yufrighu biyaminihi ala shimalihi fayaghsilu farjahu thumma yatawadda thumma ya'khudhu al-ma'a fayudkhilu asabi'ahu fi usuli ash-sha'ri thumma hafana ala ra'sihi thalatha hafanati thumma afada ala sa'iri jasadihi thumma ghasala rijlaihi. Muttafaqun alayhi wal lafdhu li Muslim. Walahuma min hadithi Maimuna radiyallahu anha thumma afragha ala farjihi wa ghasala bishimalihi thumma daraba biha al-ardha. Wa fi riwaya famasahahuma biturabi. Wa fi akhiri thumma ataituhu bilmindili faraddahu. Wa fihi waja'ala yanfuthu almaa biyadayhi. Ndugu mtazamaji, hii ilikuwa ni hadithi ya Aisha. Hebu tuitarjama kwa lugha ya Kiswahili kutoka kwa mama wa waumini, mama yetu kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na mtoto wa kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallama, sahaba mtukufu Abu Bakr ni Siddiq. Aisha huyu mama yetu anasema, radhi Allah ziwe juu yake, anasema alikuwa mtume wa Allah idha ightasala min aljanaba, anapokoga kunako na janaba, yabdau fayaghsilu yadaihi, anaanza na kukosha mikono yake, thumma yufrighu biyaminihi ala shimalihi, kisha anamimina maji kutoka kwenye mkono wake wa kulia. Baada ya kukosha mikono yote kwa pamoja, anamimina kwenye mkono wa kushoto. Fayaghsilu farjahu, anatumia mkono wa kushoto kuosha utupu wake. Thumma yatawadda, kisha anaanza kuchukua udhu kama ule wa swala. Thumma yakhudhu almaa fayudkhil asabi'ahu fi usuli sha'ri, kisha anachukua maji na kuyaweka kichwani na kuanza kuingiza vidole vyake kwenye maoteo ya nywele kama vile mtu anayechana lakini anasugua kichwa. Thumma hafana ala ra'sihi thalatha hafanati, kisha anamimina anakumwagia machoto matatu katika kichwa chake. Thumma afadha ala sairi jasadihi, akimaliza kukosha kichwa kisha anamwagia mwili wake wote. Thumma ghasala rijlaihi, akimaliza kukosha mwili wote anamalizia na kukosha miguu yake miwili.
Muttafaqun alayhi, hadithi hii kwa Bukhari na Muslim, wa lafdhu li Muslim. Ama matamshi haya tuliyosoma hapa yapo kwa al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Walahuma min hadithi Maimuna, Bukhari na Muslim wanayo mapokezi mengine yaliyotoka kwa mama wa waumini Maimuna, raza Allah ziwe juu yake, anasema thumma afragha ala farjihi, kisha Mtume anamimina maji kwenye utupu wake, wa ghasala bishimalihi, na anatumia mkono wa kushoto kujisafisha utupu wake. Thumma daraba biha al-ardha, kisha anapiga mkono wake ardhini baada ya kuwa amekosha utupu, ili aweze kusafisha mara mbili na zaidi ile mikono yake baada ya ameshika utupu. Wa fi riwayatin famasahahuma biturabi, riwaya nyingine anaisugua mikono yake kwa udongo ili aanze kuchukua udhu baada ya kukosha utupu wake. Wa fi akhiri, na mwisho, thumma ataituhu bilmindili, mwisho akimaliza kukoga Hafsa Maimuna anasema namletea taulo, kitambaa, faradahu, Mtume akakiacha. Wafihi wajala yanfudhu, alivyoacha kitambaa kujifutia au lile taulo alivyoliacha kujifutia, thum wajala yanfudhu, kisha akajalia akiwa anafuta mikono biyadaihi, kwa kutumia mikono yake kwenye mwili, anatumia mikono badala ya kujifuta na nini, na taulo. Sasa tuje katika maneno mageni ambayo yametumika katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ightasala sharaa fil ightisali, ameanza kukoga. Wa huwa min ta'biri bilfi'li ala iradatihi, hapa ni kama vile anaelezea kitendo kana kwamba ametaka kuanza, kumbe ndio ameanza. Min babil majazi almursal, hii inaitwa katika ilmu albalagh majazu almursal, liannahu ta'biru bilmusabbib ala ani sababi, ni kuelezea kilichosababisha kwa kutumia sababu. Fa innal fi'la musabbibu, kitendo ndio kisababishi, anil irada, kunako na matashi. Fa uqima maqamahu lilmulabasati bainahuma, ile matashi yamekaa nafasi ya kitendo kwa sababu vyote vimefungamana. Min aljanaba, alikuwa anakoga kunako na janaba. Min lisababia, anakoga kwa sababu alipatwa na janaba. Bisababi aljanaba. Aljanabatu ma aujaba ghuslan liinzali au jima'in, janaba huwa ni kile kinachowajibisha kukoga kutokamana na kufanya tendo la ndoa au kutekwa na mbegu za uzazi. Summiya bidhalika, imeitwa janaba kwa jina hili la janaba, imma lianna alma baada mahalluhu wa janabahu, ima ni kwa sababu yale maji ya mwili yake yametoka kwenye mwili na yamejitenga na yeye ambayo ni mani, au lianna aljunub yajtanibu ma la yajtanibuhu tahir, au maana imeitwa ni janaba ni kwa sababu yule mwenye janaba huwa anatakiwa akae kando, asifanye vile ambavyo anatakiwa avifanye aliyo tahara. Hatakiwi kuswali mwenye janaba, hatakiwi kukaa itikafu mwenye janaba, hatakiwi kufanya tawafu mwenye janaba, hatakiwi kusoma kushika msahafu mwenye janaba. Lakini hivi vitu huwa anaweza kuvifanya yule ambayo ana tahara. Kwa hiyo ameitwa junubun li'annahu tajannaba ma yastahiqu an yaf'alahu at-tahir. Ameitwa ni mwenye janaba kwa sababu amejiepusha na vile ambavyo anaweza kuvifanya yule ambaye yuko tahara. Au kwa maana nyingine, maji ya mwili wake yametoka kwenye mwili, yamekaa kando na yeye na hawezi kuyarudisha tena mwilini mwake. Usulu sha'r, nini maana ya neno usulu sha'r? Usulu shay misingi ya kitu. Asasuhu alladhi yaqumu alayhi, ni ile shina la kile kitu ambacho kinasimama. Kama ni mti, ni lile shina lenyewe ndio inaitwa asasu au sas. Au kama ni ukuta, ile foundation ndio huwa inaitwa asasul bina, ni Msingi wa jengo. Sasa usulu sha'r ni yale maoteo ya nywele. Walmuradu huna asafilahu allati tali albashar, ni zile nywele za mwanzoni ambazo zikitoka hapo nafika kwenye ngozi moja kwa moja. Kwa hiyo Mtume alikuwa anamwagia maji, anapitisha vidole karibia na kugusa ngozi. Farjahu, alfarju lughatan fatha washaqa wasad'u baina shay'aini. Farju ni ima ni njia au mwanya au upenyo baina ya vitu viwili. Qala fil misbahi, imesemwa katika kitabu cha Kamusi Al-Misbah, wa kullu munfarijin baina shay'aini fahuwa farjun, kila kilicho na mwanya baina ya vitu viwili hicho kinaitwa kuwa ni farji. Walfarju min alinsani, ama ikiitwa farji kwa mwanadamu, yutlaqu ala alqubuli wadduburi, huwa inakusudiwa ima ni utupu wa mbele au ni utupu wa nyuma. Lianna kulla wahidin minhuma munfarijun, kwa sababu kila kimoja kati ya hivi viwili, tupu mbili, vinavyo njia na vipo baina ya vitu viwili. Wa kathura istimaluhu fil urufi fil qubuli, na mara nyingi neno hili limetumika kwenye urufu kwa kumaanisha kuwa ni utupu wa mbele, iwe wa kiume au wa kike. Waqala fi nihaya, na imesemwa katika kitabu cha Nihaya, alfaruju ma baina rijlaini, farji ni kile kiungo kilichopo baina ya miguu miwili. Wabihi summiya farujul mar'ati warrajuli, na kwacho hicho kilichopo baina ya miguu miwili imeitwa kile kiungo kilichopo kwa mwanamume au kilichopo kwa mwanamke. Liannahuma baina rijlaini, ni kwa sababu viko baina ya miguu miwili. Hafana fi'lu madhin wal hafanatu mil'ul kaf min shay'in. Alhafanatu ni kujaza kiganja au kujaza mkono, kujaza kitu. Jamuhu hafanatun, wingi wa neno hafna ni hafanatun, wa hafnu wa hafnun, wingi inaweza kuwa hafanat au hafnun. Afadha yufidhu ifadha ay asala almaa ala baqiyati jasadihi, ameyamimina maji kwenye mwili wake uliobaki. Wa ajrahu alayhi, na akayatiririsha yale maji kwenye mwili wake. Saira jasadihi ay baqiyati jasadihi, kiwiliwili chake kilichobakia baada ya kukosha kichwa, anamimina mwili wake mzima. Qala al-Azhari, Al-Azhari mwanawachuoni huyu ambao ni maarufu kwa jina Al-Azhari, ittafaqa ahlu lugha ala anna saira shay baqiyahu qalilan kana au kathira. Anasema wamekubaliana wanawachuoni wa ilmu ya lugha kuwa kuitwa kitu sair shay ni kilichobakia katika kitu kizima, kiwe kimebakia kingi au kimebakia kichache. Muda wa kuwa kile kilichobakia baada ya kitu kizima kuondoshwa, basi huwa kinaitwa sair. Kwa hiyo kinaweza kikawa kikubwa au kinaweza kikawa ni kidogo. Kwa mfano kwenye mwili akisema, akitaja mikono kisha akasema wasaira badanihi, kilichobakia basi chote kinakuwa kinaingia. Waqala as-Saghaniyu anasema sairu nas, neno sairu nas baqihim, waliobakia. Walaisa maanahu jami'uhum kama zaama min qasara fi lugha, na wala haimaanishi neno sairi kwamba ni kitu chote kama walivyokuwa wamepunguza maana ambao hawana maarifa ya kutosha katika lugha. Waja'alahu bimaana aljamii min nahwi alawami, na amejalia kuwa ni katika maana ya kitu kwa ujumla wake kwa upande wa awam. Wala yajuzu an yushtaqa min suwari albaladi liikhtilafi almadataini, wala haifai kutoholewa hili neno min suwari albaladi kutoka katika sura ya mji liikhtilafi almadataini, kwa kukhitalifiana mada ya maneno mawili. Ndugu mtazamaji, hii ilikuwa ni maana ya maneno Na bado tutaelezea maana ya maneno mengine yaliyobakia kulingana na dakika zilizopo katika kipindi chetu. Tuende mapumziko mafupi, alafu kisha tutarejea tena kuifafanua hadithi hii kulingana na aqwalu ahli ilmi kupitia kitabu chetu hapa. Tutasoma na tutafahamu fiqhi na ahkamu mbalimbali zilizoelezewa kupitia hadithi hii adhimu aliyotusimulia mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa arda. Na mpenzi mtazamaji, tunarejea tena baada ya mapumziko mafupi. Ndugu mtazamaji, afragha, kuna neno limetumika hapa afragha, yuqalu afragha al-ina ifraghan, wafaraghahu tafrighan idha qalaba ma fihi wa akhlahu mimma fihi, ni pale atakapokigeuza chombo kilichojaa kitu na akakimimina kile kilichomo ndani ya chombo na kikaisha, hiyo inaitwa ifraghu. Walmuradu huna, na maana iliyokusudiwa hapa katika hadithi yetu, sabba ala yadaihi min al-ina, amemimina kwenye mikono yake kutoka kwenye chombo. Daraba biha al-ardha, masha biyadaihi al-ardha, akafuta mikono yake akasugua ardhini. Liyuzila ma alaiha min zawjati najasa, ili aondoshe kilichogandamana kwenye mikono kwa kile kilichochanganyika katika aina za najisi. Baada ya kuwa amesafisha utupu wake, sasa anakuja kusafisha mikono tena kwa mara ya pili, ili aondoshe ile najisi aliyokuwa ameigusa kutoka kwenye utupu na aondoshe uchafu wote kwenye mikono. Au manii, au kuondosha yale manii yaliyokuwa amebakia bakia kwenye utupu, na alivyoosha utupu yakawa amekuja kwenye mikono, anasafisha tena mikono. Almindil nasijun min qutunin au haririn au nahuhuma murabba'i shakli. Mindili ni handkerchief au tunaita ni kitambaa au tunaita ni taulo au tunaita ni nguo lakini ni ile ambayo imetengenezwa kwa material ya pamba au material ya hariri au mfano wa hayo hizo material, lakini kimetengenezwa kwa shakli ya pembe nne, na nadhani ni kitu maarufu ambacho si hakina haja sana kufasiri kwa sababu sio kigeni kwenu nyinyi. Yamsahu bihi radhadhatul ma wa nahwuhuma, anafutia yale matone matone ya maji yaliyokuwa yamo katika mwili wake. Jamuhu manadil, wingi wa neno mindil wingi wake ni manadil. Faradahu, Mtume akakataa kile kitambaa. Hadhihi riwayatun tuayidu anna ma jaa bihi ba'dhu riwayati al-Bukhari, riwaya hii inaungwa mkono na zile riwaya zilizokuja baadhi katika riwaya za Bukhari nambari 266, min qawlihi fanawalatuhu khirqa, akachukua kitambaa, falam yaruddaha, akawa haja kirejesha. Annaha mukhaffafa fa inna ba'd almuhaddithina qala bitashdidi. Neno faraddaha ni neno ambayo imekuwa ni mukhaffafa, haina shadda, lakini baadhi ya muhaddithin, wapokezi wa ilmu ya hadithi, wanaitamka kwa kuweka shadda. Wa takhfifu asah, na kuto kuweka shadda ndiyo iliyo sahihi zaidi. Walidha fa inna Ibn Sakan adda riwaya tashdidi min alwahmi, Ibn Sakan yeye akahesabu na akajumuisha ile iliyokuja riwaya kwa shadda, hiyo ni katika riwaya ambayo yule mpokezi amefanya wahmu, kaa vile amekosea.
Sasa ndugu mtazamaji, ni kurejeshe katika hukumu na fiqhi tunaoipata kupitia hadithi hii adhim ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la kwanza tunalojifunza kupitia hadithi hii, fi hadha alhadith sifatu ghusli nabii sallallahu alayhi wasallam min aljanaba tarwiha Aisha radhiyallahu anha. Kunayo sifa ya kukoga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na janaba ambayo anatupokolea mama yetu Aisha radha Allah ziwe juu yake. Hii ni riwaya adhim. Jambo la pili, istihbabu albadaa bighusli yadaihi. Ni sunna wakati mtu anataka kukosha janaba aanze kwa kukosha vitanga vyake vya mikono au viganja vyake vya mikono. Lianna alyadain huma adatu gharfi alma, kwa sababu mikono miwili ndiyo chombo cha kuchotea maji kutoka kwenye chombo au ndiyo ala ya kuchotea maji kutoka katika chombo. Wa adatu dhalika aljasad, na pia ndiyo chombo kingine au ala nyingine ya kuyapeleka maji kwenye mwili. Fayambaghi taharatihima qabla kulli shay'in, yapaswa hichi ambacho kinatumika sehemu zote kuchotea maji kutoka kwenye chombo na kuyahamisha maji kwenda kwenye mwili kinatakiwa kiwe tahara kabla kila kitu chochote. Walmuradu bilyadain huna alitlaqu huma alkaffani, na kilichokusudiwa mikono miwili, maana kwenye Kiarabu kusema mkono ni kuanzia kwenye ncha ya vidole mpaka huku ni mkono, eh? Lakini hapa anakusudia ni viganja vya mikono. Jambo la tatu tunalojifunza kupitia hadithi hii adhim, ifraghu alma min alyadi al-yumna ala alyadi al-yusra, mkono wa kulia unamimina maji kwenye mkono wa kushoto, allati satubashiru ghasli alfarji, ambao mkono wa kushoto ndio utatumika kwenda kusafisha kule kwenye utupu. Alladhi alayhi atharu aljimaa, utupu ambao utakuwa na athari ya tendo la ndoa. Falmaniyu tunawilu alma, mani yanatakikana yaondoshwe na maji. Waliyusra liizalati aladha, na mkono wa kushoto falyumna, mkono wa kulia tunawilu ma, unachota maji. Waliyusra liizalati aladha, na mkono unamimina kwenye mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto ndio unaenda moja kwa moja kwenye utupu, unasafisha yale mabaki na yale ambayo yalikuwa yamepatikana katika maji ya mwanaume au ya mwanamke. Badaatu bighasli alfarji qabla baqiyati albadani. Pia katika hadithi hii tunajifunza kwamba mtu anapotaka kuanza kukoga anatakikana aanze kusafisha utupu wake kabla ya kukosha mwili wake mzima. Liizalati aladha alladhi alayhi, ili kuondosha ule uchafu ambao uko katika utupu. Lianna ghaslahu imma liizalati najasatin tajibu izalatuha, kwa sababu kukosha utupu ima ni kwa sababu kuondosha ile najisi ambayo ni wajibu kuondoshwa kabla ya kuanza kujitaharisha, au liizalati wasikhatin yambaghi izalatuha, au kuondosha uchafu ambao pia utapaswa kuondoshwa. Watakunu izalatu najasati wal awsakhi qabla farghi alhadathi, qabla raf'i alhadathi. Itakuwa sasa ili ukoge vizuri, uchafu na najisi vinatakiwa viondoshwe kabla ya kuanza kujitaharisha au kabla ya kuondosha ile hadathi yenyewe. Kwa mfano, mtu ameenda kukidhi haja ndogo au haja kubwa, kabla ya kuondosha ile hadathi kwa kuchukua udhu, anatakikana asafishe sehemu ilikotokea haja kubwa au haja ndogo. Na hali kadhalika mtu anapofanya jimai anatakikana aondoshe ule uchafu ulioko baina ya utupu wake kabla ya kuondosha lile janaba. Hii ndiyo maana yake. Nadhani ndugu mtazamaji, maelezo yako wazi and very clear. Baada ghaslihi farjahu bishimalihi, baada ya kukosha utupu wake kwa mkono wa kushoto, yamsahu yadaihi biturabi, atasugua mikono yake kwa nini? Kwa mchanga. Wadhalika liizalati azauja alaliqata biha, hii ni kutokamana na kuondosha mchanganyiko wa najisi ambao ulikuwa umeguswa na mkono wa kushoto. Min ghasli alfarji almutalawithu bin najasati au almani, kwa sababu mkono wa kushoto ulitumika kusafisha utupu ambao ima una mani au una aina za uchafu ambao umepatikana. Waliyakuna dhalika inda izalati aladha, na hapo ni kwa Njia ya kuondosha tu uchafu. Thumma yatawadau bighasli ma yughsalu min a'dha'i alwudhu, kisha atatawadha kwa kukosha vile viungo vya udhu, wa mashi ma yumsahu minha, na kufuta. Kwa mfano kichwa atakifuta kwa maji na masikio. Farafu alhadathi alasghar yakunu qabla raf'i alakbari. Sasa kwenye kukoga janaba, kuondosha hadathi ndogo inaanza kabla ya kuondosha hadathi kubwa. Unaanza udhu alafu kisha unakoga janaba. Hii ndio utaratibu wa suna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aywa, thumma yurawi bilma usula sha'rihi, kisha atamiminia maji yake katika maoteo ya nywele zake. Fa innahu law sabba almaa ala sha'ri alkathif, kwa sababu lau akimwagia maji kwenye nywele ambazo ni nyingi, farafaa alhadath biduni takhlili wa taahudi usulihi, pasina kuingiza vidole vyake kwenye ncha za vidole vya ncha za nywele, wa taahudi usuli, na kufika kwenye maoteo ya nywele, lam yasilu almaa ila usuliha, maji hayatofika kwenye maoteo ya vinyweleo, wala ila matahtaha min albashar, wala hayatofika chini kabisa kwenye ngozi iliyoko kichwani. Basi anatakana aingize vidole vyake ili aweze maji yaweze kufika kwenye maoteo ya nywele na kufika ngozi ya kichwa. Thumma yasubu almaa ala rasihi bithalathi hafanati, kisha atamwagia maji machoto matatu. Liyaumma almaa dhahira sha'ri wa batin, ili maji yaenee nywele, juu ya nywele na ndani ya nywele. Thumma yaghsilu saira jasadihi, akimaliza kukosha kichwa sasa ndipo ataanza kukoga mwili wake wote. Wayufidhu almaa alayhi marratan wahida, na atamwagia maji kwa mara moja. Wa dhahiru nas annahu duna a'dhai alwudhu, na hapa dhahiri ya nasi ya hadithi inaonyesha kwamba atamwagia kiwiliwili pasina mikono wala miguu. Hivyo ndivyo atakavyofanya. Wa dhahiru nas annahu duna a'dha'i alwudhu allati sabaqa ghasluha, kwa sababu viungo vya udhu tayari vimeshafanya nini? Vimeshatangulia kukoshwa. Wa huwa alladhi yadullu lafdhu sa'ir, na hii ndiyo ile ambayo inaonyesha tamko la sa'ir. Fa inna sa'ira huwa albaqi, sa'ir ni viungo vilivyobakia. Almashhuru min almadhhabi istihbabu ghaslu albadani thalatha marrat, iliyo mashuhuri katika madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa rahimana jamia ni kukosha mwili mara tatu. Walakin alhaditha yadullu ala annahu la yushrau ghaslu albadani illa marratan wahida, lakini dhahiri ya hadithi inaonyesha kwamba sio lazima kukosha mwili isipokuwa ni mara moja. Fa inna tathlitha lam yarud illa fi ghasli rasi, kukosha mara tatu haijapatikana dalili isipokuwa kwenye kukosha kichwa. Wa hadha huwa sahihu wallahu a'lam, na hii ndio kauli sahihi na Allah ndiye mjuzi zaidi. Thumma khassa rijlaihi bilghusli, kisha amehusisha na kuchagua kutenga kukosha miguu kwenye fi akhiri al-amri, katika iwe ni sehemu ya mwisho. Lianna kulla ma tahduru min jasadihi min al-awsakhi wa fadalati asabat rijlaihi, kwa sababu ukianzia kichwa alafu kisha ukaja kiwiliwili, mabaki yote ya uchafu yanakuwa yanabakia wapi? Yanabakia miguuni. Kwa hiyo imekuwa fakana haquhuma an yutahhara ba'da dhalika, imekuwa haki ya miguu ni kukoshwa yenyewe ya mwisho. Liizalati ma alika bihima wa ma nazala alaihima, ili kusafisha kile ambacho kimebakia bakia miguuni na kile ambacho kilichokuwepo miguuni. Wa fi baadhi al-alfadhi hadithi Maimuna, na baadhi ya matamshi ya hadithi ya Maimuna, thumma tanaha an maqamihi dhalika, kisha anahama kidogo katika ile sehemu aliyokuwa amesimama mwanzo wakati anaoga mwili mzima kabla ya kufika miguuni. Alipofikia miguuni anahama kidogo, sababu bafu au maeneo ya kukogea zamani hayakuwa na tiles, hayakuwa na cement, hayakuwa na mao na changarawe, yalikuwa ni udongo. Kwa hiyo unakuta pamerundikana matope pale. Basi anasogea kidogo, anatafuta sehemu kavu ili aoshe miguu iliweze Kuondoka miguu na yenyewe ikiwa ni misafi mitakatifu bila ya kubakiwa na kitu chochote. Hii ni hadithi adhimu sana ya Mtume swalla salam ambayo inatufunza namna ya kukoga janaba. Ndugu mtazamaji, leo ni darsa na ni hadithi ya nambari 103. Ni kuache biidhnillahi tabaraka wa taala, ukiwa unaendelea na funga yako na ukiwa ni mwenye kufanya adhiya mbalimbali, usisahau kuleta dua ukiwa umefunga, na usisahau kuleta maombi mbalimbali kulingana na haja zako. Allah tabaraka wa taala atutakabalie funga zetu, atutakabalie ibada zetu za usiku, atutakabalie visomo vyetu vya Ramadhani, atutakabalie aina zote za sadakati, aina zote za ibada, na Allah tujalie ni katika wale ambao wameacha huru na moto wa Allah tabaraka wa taala, na kujaliwa ni katika wale ambao watakaoingia pepo ya Allah ya Firdausi al-a'la ma'a nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallama wa shuhadai wa salihina wa hasuna ulaika rafiqa wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa ila liqa.
Kishki TV, nuru ya dini yako.